Na pengine umepata fursa ya kufahamu kuhusu ERB Run for STEM, na hapa ni katika viwanja vya UDASA vilivyopo katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na hawa ni baadhi ya watumishi wa ERB wakiungana na wadau wengine wakiwa katika mbio za majaribio kuelekea katika mbio za marathon ambazo zinatarajiwa kufanyika katika viwanja hivi siku ya Jumamosi ya tarehe ya 7 mwezi wa 9 mwaka huu 2024. Kubwa zaidi ni katika kuunga juhudi za serikali katika kuajiri walimu wa sayansi katika shule mbalimbali ambazo zimejengwa nchini Tanzania.
Naitwa Paul Bilabaye, ni msajili msaidizi upande wa fedha na utawala, Bodi ya Usajili wa Wahandisi. Leo tulikuwa na ERB Marathon Activation, kwa maana ya kwamba tulikuwa tunajaribu kufanya majaribio ya namna ambavyo marathoni itakimbiwa. ERB wiki ijayo tarehe 7 itakuwa na marathon yake ambayo ni ERB Run for STEM. Hizi ni mbio ambazo zitajumuisha watu wenye uwezo wa kukimbia umbali mbalimbali. Kiwango cha chini kabisa ni kilomita 5, lakini pia kutakuwa na fursa ya kilomita 10 na fursa ya kilomita 21. Sasa maudhui ya mbio hizi ni kujaribu kukusanya fedha kwa ajili ya kusaidia masomo ya sayansi kwa maana ya STEM, program ambayo tumeshuka mpaka kwenye level ya shule za sekondari. Nia kubwa ni kujaribu kuunga mkono juhudi za serikali kwenye kuinua masomo ya sayansi na kuhakikisha kwamba ERB inakuwa sehemu ya juhudi za serikali kwenye kuhakikisha kwamba nchi inayafikia malengo ya maendeleo hasa kupitia sayansi na teknolojia. Kwa hiyo kama bodi ya usajili wa wahandisi tumewiwa na tumejiona tuna deni la kuhakikisha kwamba tunawajenga wahandisi kutoka katika umri mdogo ili wanavokuwa waweze kuyapenda masomo ya sayansi. Na kupitia hili, kwa kuanzia kwa mkoa wa Kagera na Geita, ERB na sapoti shule kadhaa ambapo kuna walimu 20 ambao wanakuwa chini ya ERB kwa mkataba wa miaka 2 ili kuweza kusaidia na kupunguza gepu lililopo la walimu wa sayansi. Kimsingi mbio hizi zinakusudia kwanza kuwa endelevu, lakini muhimu zaidi kuinua chachu kwa jamii, kuhamasisha jamii kuona haja ya kuchangia kwenye elimu ya watoto, hasa watoto wa kike wanaosoma masomo ya sayansi. Na ni kupitia mbio hizi tunajaribu kuionyesha jamii kwamba kila mtu kwa viwango mbalimbali anaweza akashiriki. Kwa nitoe wito kwa Watanzania wote ambao wanaweza kuja kutuunga mkono, aidha kwa kukimbia ama kwa kuwachangia wakimbiaji ama kwa kuchangia moja kwa moja programu hii ya STEM. Wote wanakaribishwa ili tuweze kuanza pamoja, tusafiri pamoja. Dhana ya safari ya masomo kwa watoto wa sekondari ina changamoto nyingi. Changamoto zinakuwa kubwa zaidi hasa kwa watoto wanaosoma masomo ya sayansi, kwani hukata tamaa mapema na hivyo kupelekea taifa kukosa wataalamu hasa kwenye maeneo ya sayansi na teknolojia. Kwa hiyo ni wito wetu kwa wadau wote kuunga mkono juhudi za serikali hasa hii ya awamu ya 6 inaongozwa na mama rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye amejipambanua wazi kwa kujenga shule karibuni kila mkoa ya sayansi kwa ajili ya watoto wa kike. Kwa hiyo sisi kama bodi ya wahandisi tunadhani tuna deni kubwa na ni fahari kwetu kuona tunatoa mchango kwa taifa letu kama sehemu ya mchango wetu wa kitaaluma.
Niwaalike sana na karibuni sana Jumamosi ijayo.
Jina langu naitwa Gat Max. Nawashukuru, lakini napenda kuwajulisha Watanzania, wahandisi wowote wanaopenda science. Hii marathon yetu ni kwa ajili ya kuleta hamasa kwenye masomo ya science. Kama mkurugenzi wetu anavyopenda kusema, tunapanda mbegu kwenye masomo ya science kuanzia shule za sekondari, primary, kuhamasisha tuweze kupata wahandisi. Kwa hiyo tumekusanyika hapa wote leo kwa ajili ya kufanya majaribio ya mbio yetu itakayofanyika tarehe 7 mwezi wa 9 Jumamosi. Mpaka sasa kama umeona tumeweza kufanya majaribio, ina maana tumeshajiandaa, tumeshaandaa ruti zetu vizuri, kilomita 5 wapo tayari wa kutosha, lakini tunaendelea kukaribisha watu wa kilomita 5, kilomita 10 wapo, kilomita 21 wapo, na tushajiandaa vya kutosha. Tarehe 7 tunakiamsha ERB Marathon for STEM.
Kwa jina naitwa Mhandisi Veronica Ninalwo. Sisi ERB tumejiandaa na hii marathon pamoja na kwamba tunahamasisha kwa ajili ya masomo ya sayansi, lakini tunahamasisha kufanya mazoezi. Tufanye mazoezi kwa ajili ya afya. Watu wamekimbia kilomita 21, kilomita 10, kilomita 5. Kama mimi hapa nimekimbia kilomita 10. Kwa hiyo tunahamasisha tufanye mazoezi, sio kitu kigumu. Pia tuna mbio za viongozi, unaweza kukimbia, unaweza kutembea kilomita 1, 2. Kwa hiyo yoyote, wote mnakaribishwa. Tuje tuchangie katika masomo ya sayansi, tuchangie katika uhandisi, kwa sababu mhandisi anatokea kwenye masomo ya sayansi kwa maana ya STEM. Kwa hiyo tunawakaribisha wote. Kama ERB tumejiandaa vizuri, kiti tayari zipo tayari, tuna vituo vya kusajili, tuko pale Mlimani City, tuko pia jengo la PSSF Commercial Complex, tunawakaribisha sana.
Naam, katika mbio hizi zitajumuisha kilomita 5, kilomita 10 na 21 ambazo zitaanza na kuhitimishwa hapa katika viwanja hivi vya UDASA vilivyopo katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mimi ni Elia Jackson Lupembe na nyuma ya kamera yupo Jamali Jafari, na hii ni News Update Media. Tutaendelea kukuletea matukio yote ambayo yatajiri katika bodi hii ya usajili wa wahandisi Tanzania.